إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, siku ya leo tuna jambo moja muhimu sana ambalo tunataka tufahamishane na tupatie nalo faida. Tutaelekeza dawa ya kurudisha kumbukumbu kwa mtoto au hata mtu mzima. Kuna watoto wanapoteza kumbukumbu ya ufahamu, masomo shiki vizuri, anachoelekezwa haelekezeki, si kwa ujeuri wala kwa kupuuza, bali kumbukumbu zinakuwa zinapotea. Sasa jambo la kwanza, utatafuta mafuta ya zaituni. Utatafuta mafuta ya zaituni, hili jambo la kwanza. Ukishapata haya mafuta ya zaituni, lakini usinunue yale mafuta ya kupima kwenye vichupa vile. Tafuta mafuta ya zaituni wanayouza katika videbe, inakuwa ni shilingi 7,000 mpaka kwenye 10,000. Tafuta mafuta ya zaituni. Ukishapata mafuta ya zaituni, yale mafuta yatasomewa Suratul Fatiha 41. Ndugu zangu, hii sura ina siri. Suratul Fatiha ina mambo mengi sana. Yenyewe inaitwa sura ya ufunguzi. Fatiha bimaana ni kufunguzi. Sasa hii sura hii itasomewa 41 kwenye yale mafuta. Baada ya hapo, atatafuta majani ya mkomamanga. Yale majani ya mkomamanga yatatwangwa vizuri. Kwanza atayatafuta, atayatayarisha, atayaweka kando. Kisha litatafutwa tunda la mkomamanga lenyewe. Ikishapatikana tunda la mkomamanga, lile tunda litaanikwa mpaka litakauka vizuri, litasagwa lote na majani yake na maganda yake ya nje. Utalisaga vizuri. Ukishalisaga ule unga utakwenda kutia kwenye yale mafuta ya zaituni, utachanganya. Baada ya hapo, yale majani yenyewe ya mkomamanga mabichi utakuwa unayatwanga kila siku, zuri huwa unapata mapya. Utayatwanga vizuri. Ukishayatwanga yale majani ya mkomamanga, utakuwa unakamua kidogo, utachanganya na maji, maji tu ya kawaida, ambayo maji hayo yatasomewa pia Suratul Fatiha hizo hizo 41. Utakopo unatia mle kidogo, alafu unakunywa kama ujazo wa robo glasi. Alafu yale yale majani baada ya kutwanga na kukamua, mengine utatia kwenye ndoo, utayaoga. Kama ni mtoto wako, ule unga baada ya kuchanganya na mafuta zaituni atakopo anapaka mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka miguuni, mwili mzima anapaka asubuhi na jioni, na apake kwa muda wa siku 41. Muda wa siku 41 apake. Alafu yale majani mabichi atakuwa anatwanga, anaoga kwa muda wa siku 7. Yani muda wa siku 7 anakuwa anatwanga, anatia kwenye maji, anaoga. Anachukua yale maji yaliyosomewa Suratul Fatiha 41, anachanganya mle, anakuwa anaoga. Alafu yale mafuta atakuwa anapaka kwa siku hizo 41. Lakini kunywa kuchanganya na yale maji ambayo yaliyofanyiwa dua, yale maji yaliyosomewa Al-Fatiha 41, atakunywa pia kwa muda wa siku hizo hizo 7. Ina maana sasa, nisikilize vizuri, na pengine kidogo nitakuwa nimewachanganya. Majani akiyapata ya mkomamanga, anayatwanga, anakamua kama juisi. Akishakamua kama ile juisi, anachukua na maji aliyosomea surati al-Fatiha 41, anachanganya yale, alafu anakunywa. Ili zoezi litakuwa muda wa siku 7. Lakini kipindi anakunywa, lazima akikamua hivi, kunakuwa na yale majani, atachovya kwenye maji, alafu atachukua maji yale yale aliyosomea surati al-Fatiha kidogo tu, nayo atatia kule, atakuwa anaoga mwili mzima. Alafu yale mafuta ya zaituni atakuwa ni mwendelezo wake kupaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni mpaka siku 41. Ina maana kukunywa na kuoga kutaishia siku 7. Kupaka atapaka kwa siku 41. Biidhnillahi alkarim, hili zoezi likiisha, huyo mtoto kichwa chake na kumbukumbu zake zinarudi zote biidhnillahi alkarim. Wala usidharau, katafute mkomamanga, fata utaratibu huu niliokuelekeza ndugu yangu katika imani. Tafuta mafuta ya zaituni, tafuta watu mamahiri wanaoijua kuisoma Qur'ani vizuri. Kama mwenyewe unajua Surati Fatiha ni simple sana, isome we mwenyewe na uisome hali ya kuwa una udhu. Soma hali ya kuwa una udhu, na usomaji wenyewe kuyasomea yale mafuta utasoma kwa mazingira kama haya. Mfano nasema haya ndo mfano ni mafuta ya zaituni. Utasokea usomee hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, mpaka mwisho wala dhalin, mara 41. Hakikisha pumzi inaingia kwenye yale mafuta. Alafu fuata huo utaratibu nilioelekeza, kumbukumbu za mtoto wako au wewe mwenyewe au na mwingine yoyote zitarudi, atapata zitarudi zile akili zake zilizokuwa zamani. Wengine wana akili nzuri, wakifika muda fulani akili zina change. Ndugu yangu, usiache kufuatilia chaneli yetu ya Maalim Shabani Online TV. Na kama hujaelewa basi tupigie hiyo namba ya simu 0625 57 52 72. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.